Na ukitazama mheshimiwa pia aligusia swala la ufujaji wa mali kwamba za chama, watu wamekuwa wakipokea rushwa, ufujaji wa mali za chama. Hili likoje kwa upande wako, umelipokeaje?
Inategemea kwa sababu yapo maeneo mengine kweli wa watu, mtu anaweza kuwa labda ni mwongozi, anaweza kufanya mkataba hata mtu mmoja anaweza akafanya mkataba katika chama, anaweza akafanya mkataba miaka 10 au miaka 15. Sasa unakuta hata yeye anakuwa ameshamaliza uongozi, ameondoka. Sasa yule mwingine anapoingia hawezi kuendesha shughuli zile za ule mradi, kwa sababu mradi tayari ushawekewa mkataba wa muda mrefu. Lakini kwa kuwa sasa hivi ukaguzi na uhakiki wa mali za chama umefuatiliwa, sasa na hakika kwamba watarudia katika ile mikataba ambayo kila mwaka unatakiwa ufanye mkataba ya mwaka mwaka, ndio maelekezo ya mahakama kuu. Ufanye mkataba kwa mwaka mmoja, ukiisha uangalie kama unaendelea kustahili kupewa au unaweza kustahili kupewa mkataba mwingine uendelee. Kama hutastahili basi ile nafasi itatafutwa mtu mwingine. Na nia ni nzuri ya kuweza na hasa mimi nadhani ningeshauri kwamba hata mimi binafsi yangu kwa kama mtendaji katika chama, ama swala ya sisi kama viongozi au wa makatibu kusimamia mali za chama ni haki yetu, lakini hatupaswi sana kuingia na kuendesha shughuli za kibiashara, labda maduka nini, sisi tusimamie. Sisi tunatakiwa tungekuwa tumeunda kama kampuni ama shirika ambalo linakuwa ndani ya wilaya yetu linaendesha shughuli zile. Sisi kazi yetu ni kusimamia na kuihoji ile shirika kuweza kutoa mapato na matumizi katika kipindi hicho. Sisi tudili na mambo ya kisiasa peke yake.